J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana Mwananchi Dar es Salaam Young Africans ameendelea kutawala dimba na hii ni mara baada ya kumlalua Dodoma Jiji huku visiwani Zanzibar. Na hapa nipo na Nassoro Yanga ambaye pia azungumza maneno matatu katika huu ushindi. Naitwa Chris Beda Mlibwanji, nyuma ya kamera ni AP Classic. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Nassoro, hongera sana bwana.
Asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi hii tumemaliza, mechi inayobaki ya Simba. Mechi ya Simba tunawataka mashabiki wa Yanga Afrika waje wengi. Hii mechi tushamaliza. Kama mechi tushamaliza, haina shida, na sisi tulijua tunaenda kushinda. Si ushaelewa, na sisi tulijua tunaenda kushinda. Hapa mechi ilobaki moja tuna mwali wetu.
Mwali wenu. Ili mambo yalikuwa mazuri zaidi.
Na tena nataka niwaambie mashabiki wa mpira wasipate shida na haya maneno wanaongea ongea. Sijui hawaji, sijui hawaji. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio wenye maamuzi ndani ya nchi hii. Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Nisikilize mimi. Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Na kufa lazima, sio yale.
Acha masiara bwana.
Simba si akademi yetu. Sisi tunaangalia muda gani wa kuwafunga.
Performance ya Chama vipi, umeonaje?
Mimi Chama nasema Aziz Ki alichelewa kuondoka. Hili balano aliweka Chama, Aziz Ki alichelewa kuondoka. Na Chama mimi nimeongea naye kaniuliza sisi na wao lini?
Mwambia kesho kutwa tu hapo.
Nikamwambia kesho kutwa hapo baba, nifurahishe na wewe nikufurahishe. Kuna ahadi nimempa. Na mimi ninavyomjua atawafanyia kama mechi ya kwanza. Tunawaambia wafanye mazoezi ya kutosha. Bila hivyo tunakuja kuwapiga tsunami. Na sisi hatutaki pointi za mezani, sisi tunataka waje. Na sisi hatutaki walumbane, sisi tunataka wote wakusanyike waje. Kwa sababu sisi Simba tunaangalia tumpe dozi gani, kubwa au ndogo.
Mangungu yeye anasema mechi ipo lakini mashabiki ndani ndani chini chini, tucheze tucheze.
Wewe usimsikilize shabiki. Shabiki ndani ya timu kwanza hata kwenye katiba hayupo. Si ushaelewa? Na shabiki kwenye timu hahusiki, yeye shabiki kushangilia. Timu imeshinda ashangilie, timu ikifungwa azomee. Sawa? Mangungu ndio mwenye timu. Sawa? Na mtu yoyote akitaka chochote pale kwenye Simba lazima amfuate Mangungu na mtendaji mkuu. Sawa? Kwa hiyo hao wote wanaongea vidampa tu. Hao wote wanaongea vidampa tu. Mangungu mwenye timu kashasema mechi ipo. Kwa hiyo kama mwenye mechi kashasema ipo, wewe usiwasikilize hawa. Pangu pakavu tia mchuzi.
Kama miaka mingapi mfululizo hivi kwa mara ya kwanza Young Africans inakwenda kucheza dabi na Simba ikimkosa Aziz Ki Stefan. Yanga ya dabi bila Aziz Ki inawezekana kwa asilimia ngapi?
Labda nikusimulie kitu kimoja. Watu wengi wana mashaka kwa nini dabi tunaenda kucheza tunamkosa nani? Aziz Ki. Labda nikusimulie. Ndio timu pekee yake duniani mashindano hajamaliza anauza mchezaji. Na uuzaji uchezaji kama huu inabidi timu uwe na quality ya wachezaji. Yanga ina quality ya wachezaji, sawa? Haina shida yoyote kuondoka Aziz Ki. Na wala hakuna pengo lolote la kuondoka Aziz Ki. Namba Aziz Ki anacheza Chama. Haina shida yoyote. Na Chama anawajua vizuri mno hawa mashangazi tunaenda kucheza nao. Kwa hiyo sisi hatuna shida nao. Na wao kwa vile wanapata raha, si Aziz Ki kaondoka. Kwa hiyo waje. Wasiogope na watangazie watu kwa sisi tunakuja. Maana wao wenyewe ukiwasikiliza wengi wanakuambia walikuwa wanamuogopa nani? Aziz Ki. Kumbe walikuwa wanamuogopa. Na bado akiondoka Chama watasema walikuwa wanamuogopa Chama. Akiondoka Pacome watasema walikuwa wanamuogopa Pacome. Kwa sababu Yanga imetimia. Sisi Simba, yani Yanga na Simba, hata kama nikicheza mimi Simba tunawafunga.
Ukiwa na timu yako au peke yako?
Hata kama nikicheza mimi Simba tunawafunga. Kwa sababu rafiki yangu tokea 2020 mpaka leo 2025 Simba kamfunga Yanga mara moja. Katoka sare. Si ushaelewa? Kwa hiyo Simba akiona jezi ya Yanga hata kama nikivaa mimi, anaona Pacome Zouzoua.
Tunawaweka. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nao.
Unasema eti ratiba ya ligi mnapanga nyie tarehe 25.
Ratiba hatujapanga sisi. Haya ni masuala ya kukosa. Si ushaelewa? Kila mtu kilivyowekwa kikao, kila mtu alitoa hoja yake. Yanga walitoa hoja yao, wao walikuwa hawana hoja. Kwa hiyo wao waende kukaa na mwenyekiti wao. Si ushaelewa? Kwa sababu hii vurugu ilivyotokea watu waliwekwa pamoja. Katika watu waliowekwa pamoja, kila watu walienda kutoa hoja zao, wao walikuwa hawana hoja. Kwa hiyo ndio maana mechi imepangwa. Kwa hiyo kama mechi imepangwa, sawa, wao kama wana shida au wana hoja, wamfuate mwenyekiti wao.
Muulize.
Wamuulize mwenyekiti wao inakuwaje? Sisi hatuna muda, hatuna shaka nao. Muda wote, saa yoyote. Sisi tunacheza nao.
Muda wote saa yote.
Tunacheza nao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.